Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kiukweli mimi nimekubali, nimepoteza kwa majaji watatu dhidi ya Oscar Richard, ila tu napenda kusema timu Makatuni Pesa na timu Nakozi, kuna baadhi ya watu hawajui michezo, na kama jana kitu kilichotokea pale kwenye kupima uzito mlikiona, ila kutokana na mimi bondia professional nilijiandaa, sijatoka mchezoni, nimeperform round 10 nimemaliza. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kikubwa tunapenda na kumwambia bondia mwenzangu Oscar Richard kwa kitendo chonifanyia jana, ule sio ungwana na ule sio mchezo. Kwa hiyo sijajua yeye alizamilia nini aniumize nisicheze fight au nini. Kwa hiyo mimi najua huu mchezo na ile ni dabi. Kwa hiyo mimi najua kwenye dabi kuselesha ni ipo. Kwa hiyo yeye kile anachokifanya jana aliona sahihi kwake, ila mimi napenda kushukuru kwa wote waliosupport timu ya Hassan Ndonga. Kupigwa sio kuanguka, nilipigwa nyuma, nimesimama vizuri. Kwa hiyo maji ya sehemu unajua tu hata ikitokea mechi mimi niko vizuri muda wote, saa yote. Timu ya Hassan Ndonga, Tyson wa Bongo hapa.
Oscar, Oscar, Oscar. Nani umepoteza pambano, unadhani mpinzani wako alikuwa bora kwenye eneo gani?
Tena mzigo. General Fighter anamaliza. Nipo na Lui Kamanda. Kamanda wangu kidogo anataka ongee kidogo Lui.
Mpinzani wangu alikuwa vizuri, kafanya mazoezi, mwenyewe alifanya mazoezi, ila kutoka kwa mazoezi kila mtu ana akili yake kwenye boxing.
Kidogo.
Kwa hiyo akili hazifanani siku zote.
Ebana, shughuli ndio imemalizika hivi.
Hata shule kuna wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo kuna vitu kanizidi kwa binadamu na mimi nitavifanyia kazi kutoka na YouTube zipo, tunaangalia fight zetu.
Heshima iendelee kusalia kwa Big Time chini ya Meja Semunyu ambao wamehakikisha mambo yanakwenda sawa.
Kwa hiyo nitaangalia, nitajua makosa niliyofanya, nitafanyia kazi.
Kwa wale wapenzi wa burudani, burudani itaendelea dakika chache kutoka sasa.
Hata ikitokea rematch na mimi nitafanya vizuri.
Msiondoke, burudani itaendelea.
Hassan Ndonga, leo imeonekana rahisi sana master. Kwa sisi tunakufahamu ule sio ubora wako.
Yeah.
Ulikuwa una pressure na mchezo ama jana ulitolewa kwenye mchezo?
Kiukweli mimi bondia, kutokana hata viongozi wangu waliniambia fight achana nayo kutokana na watu wengi waliumia. Kwa hiyo mimi nikamwambia nimesaini mkataba na mkataba unaruhusu nicheze fight. Kwa hiyo hakuna kikwazo kilichotokea chochote kutoka mimi mwenyewe bondia naicheza, sijaumia, basi haina haja mchezo. Kwa hiyo maisha mengine mtaani yataendelea. Acha nikacheze fight ndio kilichotokea, lakini timu yangu wengi sana waliumia. Kwa hiyo hata ile kitu jana tulikuwa tunahangaika bado nipumzike, nahangaika kupeleka watu hospitali, kutoa hela mfukoni. Kwa hiyo nacho kimenitoa mchezoni. Ila siwezi kuongea sana kutokana na nishapoteza, na nikiongea inakuwa haina maana. Ngoja nijiandae na fight zijazo.
Idi Pialali alikuwa anakusupport, alikuwa upande wako. Umemsikia Mfaume anaongea hapa kwamba wote hao wanakuwa upande wako, lakini ngumi hawana kitu. Kwako wewe hii unaiona nini yani? Kama kuna bifu katikati yenu kwenye hizi camp au?
Mimi naweza kusema Nakozi kuna vitu nao nakosea. Ujue Mfaume na Pialali ile ni dabi ilikufa. Kwa hiyo anatakiwa sasa Pialali yuko tayari muda wote kucheza fight na Mfaume. Ila Mfaume ndo anapiga kona kona. Ila leo kaongea hapa kwa ajili ya mimi kupoteza, alafu Mfaume Pialali anasupport mimi. Ndio maana nguvu ile imekapata kuongea. Kwa hiyo mimi sishangaa, lakini Pialali angekuwepo hapa angejibu, hata promoter akisema saini hapa hapa, Mfaume sidhani kama angekubali.
Ulikuwa flat leo, yani umepigana style moja tu. Unapiga kwenye mbavu, unapiga juu, upige kwa sababu ya pili. Haukubalisha style, lakini Oscar alifanya style nyingi sana. Katika mguu wa kwanza na mguu wa pili. Kwenye ufundi gym yako mlikuwa mmejiandaje kushinda mechi?
Ndio maana nikasema hata shule kuna wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo kuna vitu kanizidi tu kidogo. Kwa hiyo mimi nashukuru tu, haina jinsi.
Au sio?
Nitajiandaa siku nyingine.
Bana, shukrani sana.
Poa poa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine alilali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.